Wajua watu wangu, shetani ni mrongo, huwa yuajua mahali, yuajua kila kitu kinaendelea, anajua mahitaji yako, anajua unapanga hivi, anakuletea distraction, ana divert attention kutoka huku, anakuletea kitu haka ambako utaanza kufocus hapa. Ukianza kufocus kwa hii, unasahau na kile kitu cha maana ulikuwa ufanye. Huwa yuwapenda sana hivyo, huo ndio mchezo wake. Na ukiwa tu ukicheza tu hivi, you snooze you lose. Sasa inabidi sasa unafanya nini? Unaachana na hiyo yenye ameleta hiyo distraction, una focus tu kwa ile ile ile, unasema gia ni hiyo hiyo, gia ni hiyo hiyo, lazima nipite kwa hii matope na maji, siongezi gia, exhaust inyonye maji kwa gari, gia ni hiyo hiyo. Unaona? Sasa hizi vi distraction vidogo vidogo anaanza kuvileta hivi hivi vidogo, ni kudivert attention yetu ili tu focus pale, tuachane na haya mambo mengine ya maana ambayo tumeanza nayo. Hai watu wangu, I hope mko salama. Tukizidi kusukuma hii mission ikiendelea na maombi, jamani watu wangu. So jana tulisikia mtume, hata mimi kuna kwa live pale nilikuwa nimeongea nikasema nini, tufanye nini, tu focus, tuwe watu tuwe kimoja, tu focus ili tuombe pamoja, mambo yaende sawa. Vile vile pia naye mtume akasema vile vile watu wakuwe, akasema nani, Elvis akasema vipi, watu wafanye nini, wawe mafans pia wawe kimoja, tuungane pamoja, tuombe kwa pamoja. Alisema the same same pia vile mimi nilikuwa nimesema. Na tukiangalia hawa nini, mitume alisema nini, watu wasidivert nini attention. Ku divert attention to my own understanding ni distraction, distraction, distraction. Musifocus kwa distraction, kwa sababu mara nyingi shetani anajua kile ambacho una nani. Shetani alikuwa kwa malaika na vile alivyofukuzwa mbinguni akaja duniani, alikuja kuiba, kuua, kuharibu. Bado vile vile yeye ni malaika wa kuona mazuri yako, yale ambayo unaombea, yale ambayo unapanga kufanya, anayajua, na ndio maana huwa analeta distraction. So ningependa kusema hivi, don't be moved with what is happening around you, let the word of God move you. Ukitaka vizuri sana, you don't be moved with what is happening around you, let the word of God move you, kwa sababu ukifocus sana on the negative things na uta lose mwelekeo. Tafadhali, tafadhali, ukifocus na ile vitu negative ambazo zina happen, ukifocus sana pale uta lose mwelekeo. You need to focus on what you want. Tunataka nini? Tunataka nini? Hiyo kitu ambayo tunataka, let us focus on that, let us push it. Ni maombi, tunaomba Mungu atuongoze, Mungu atusaidie, David apatikane. Let us focus on that. Hizi vitu zingine ambazo shetani analeta, let us not focus on them kabisa, tuachane nazo, tuachane nazo kabisa. Hizo ndio zina divert attention to my own understanding. Unaona? Tukiangalia huyu Rashid the other day, nini of Fred alikasirika na yeye, you understand? Na huyu ndio aliyekwenda kutafuta mfalme na anakabiliana na mfalme kule, of which tulishukuru kuona ametusaidia kuona mfalme, of which hata Deva alifurahi kuona hivyo. So unaona, jana niliona Riaga akimu ordain, akimu anoint, I cried. Machozi yenyewe ilikuwa inatoka tu nikisema, jamani, juzi walikusemea vibaya hapa, leo ona wewe ndio huyu wanakuteula, unapakaliwa mafuta jamani. Nilisikia unyonge, nilisikia sasa I hope si the same same yeye ambaye, kwa sababu yeye alikuwa akiomba ile 777 hiyo nini, ili afanye nini, avunje hiyo madhabahu ya wale watu, unaona, avunje kama vile watu wanapeleka pesa mlimani. I think maybe alikuwa afanye hivyo, I don't know kwenye alikuwa afanye, unaona. But kama kuna watu ambao watataka kuelewa, I don't know sijui kama kuna watu wengine kule nje ambao pia wanawachangisha pesa, I don't know, mimi sijui. Mi vyangu mimi nakuja tu kuongea vyangu hapa vyenyewe nimeona, I just talk na natoka lwangu. Sasa kenye ningeomba tu, let us not focus, let us not be moved with what is happening around us. Let us be moved with the word of God, to focus na hiyo word of God, to focus na hiyo word of God, ile word of God ambayo itatusaidia tupate king, ile word ambayo yani to focus na ile word ambayo ita destroy distraction, any spirit of confusion. Let us To deal na hiyo spirit of confusion imeletwa. Hii confusion imeletwa sana na njaa, imeletwa sana, wanapea watu chakula. Tuliona kama huyu Rashid pia alivyoingia Mombasa, wanasema kuwa alikuwa kwa hajui mahali anakokwenda, na mtu alijifanya kwake kama nani, kama msamaria mwema, akampa chakula akamkoroga. Unanielewa? Juzi tuliona David pia wa nani, David wa nani wa Kinariaga pia alikonfusiwa na chakula akala viazi karai pale, unaona? Na hapa tunasikia pia hawa vijana wetu wanalilia njaa, wanalilia njaa. Hiyo ndio ni spirit of confusion wameleta, unaona? Alafu sasa tukasikia Riaga akisema jana ya kwamba that's why rule yao they are not allowed to eat outside, kwa sababu mtu anajitolea kujifanya analeta msaada wa chakula, kumbe ndio anawaletea kuwavuta kule, kuwaharibu. Unaona sasa? So to focus na kitu ambayo ni ya maana, ile ya kwamba huyu king lazima apatikane. Hii vitu vingine they can wait. The main important thing hapa ni huyu king anapatikana, atapatikana, ndiyo ni sawa, tu focus pale, atapatikana vipi? Ni mchango inafaa ifanywe ya watu kunini hiyo nani hizo funds za wale kuenda kule, ama ni nini ambayo inahitajika? Those hizo vitu za kwanza kwanza, hizo mwanzo. Hizi vitu zingine they can wait, hizi zingine zinaweza ngoja. Maanake hizi tukifocus kwa hizi zingine, hizi ndio zitaleta distraction, tutasahau na yale mambo makubwa kule mbele. Watu wakianza kuangushiana lawama, huyu amefanya hivi, amefanya hivi, do you know shetani anafurahi, alafu sasa tunasahau na kufocus na ile kitu ya maana. Lawama ziishe, nini iishe jamani, to move on. Let us just move on na kufocus na mambo ya maana jamani, huku mbele. Ile huyu King Dave atapatikana vipi? Au wanavyokwenda kumtafuta, Mungu awalinde, Mungu awalinde na awalinde watoke wakiwa salama. Yale ndio mambo tunafaa kufocus, hizi zingine they can wait. Tutatackle baadaye. We cannot tackle everything at a go, ni one after the other. Hata Rome hii kujengwa na one day, unaona? Hata mtoto akizaliwa hawezi kutembea hiyo hiyo siku, ni step by step. So most important thing ni ile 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 ile. King Dave atapatikanaje? Wakina nani wanaenda kumtafuta na wanaendaje? Tunawafunika na maombi vipi? Tunawasupport vipi? Hizo ndio vitu to focus. Hizi zingine naomba to move on. Let's just move on. Tuache hizi, hizi ndio sasa zile zina divert attention. Unaona? Hizi ndio zile zina divert attention. Tulisikia ya kwamba ako nini wapi Yala. Mtume leo jana akatuambia vizuri kwenye yuko Lamu. Lamu ni another county. Lamu is very very far from Mombasa. Imagine kama unatoka Mombasa na asubuhi, wewe huyu unatoka Mombasa sasa umefika Mombasa, watoka Mombasa na asubuhi, utafika Lamu masaa 1 uko yategemea. Unajua safari si kitu ya kupangia, Mungu ndio anapanga. Huwezi kujua kama utapata jam, huwezi kujua kama gari litatembeaje polepole ama vipi, you never know. Safari si ya kupangiwa, but Mungu akiijalia ikifika vizuri, huwa watu wanafika masaa moja saa moja pale. Unaona wale waliotoka asubuhi masaa 12. So can you imagine ni mbali ya wapi? Manake watu wanaotoka Nairobi wakifika Mombasa wanafika na jioni masaa 1 saa ngapi, si ndio? Na tena unaanza tena safari nyingine ambayo itakufikisha tena masaa fulani ya jioni uliyetoka asubuhi, ama wakitoka ni usiku wanafika ni asubuhi. So no, it's a long distance ambayo safari inahitaji uvumilivu, kwa sababu huwezi kujua majaribu gani watu wanapitia kwa safari, si unaelewa? Na ndio maana huwa tunaomba Mungu wa grant journey mercies, Mungu awe dereva wao awafikishe salama salmin. Unaona sasa? Sasa tukiangalia hivyo, to focus on the main important thing hapa ni the king anapatikana aje, please. Na waomba tu hizi zingine tuachie tu, ilikuwa tu ni upepo mbaya ilikuwa inapita, tuachane nayo. Let us just focus. Na waomba tu na tuombee hawa vijana kwa sababu I saw what happened yesterday. Tycoon alidivert nini attention vile wanasema already. We saw what happened and akakasirika akatoka akaenda. Sasa if you ukaanza kukasirika hivyo ukifika kwa mission, mission itaki makelele, wana mnafaa mtembee mnyamaza, manake waadui watawasikia mkiongea. So kindly, sawa tu jamani, watu wangu, ni hayo. Kindly wewe pia comment pale umeona nini.
Like video, subscribe on my channel, tuzidi kusonga mbele, tuzidi kuomba. Tumeambiwa tusidivert attention, si ni sawa watu wangu? So let's just focus, let's just move on. Mungu atubariki, Mungu atulinde, watu wote ambao tunashughulika na maombi na nini na nini. Okay, sawa, Mungu awalinde wote and be blessed. Amen.